Habari za asubuhi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu wewe ni mzima wa afya kabisa popote pale ambapo naendelea kutega sikio taarifa zetu za asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 12 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Kivu News Info tunaendelea kuleta matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika taarifa yetu ya leo tutazungumzia masuala muhimu yanayogusa siasa, usalama, uchumi pamoja na maisha ya kijamii ya wananchi. Miongoni mwa habari tutakazofuatilia kwa karibu ni hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia, mwenendo wa bei bidhaa muhimu sokoni pamoja na hatua za serikali katika kukabiliana na changamoto za kijamii na kiuchumi. Na basi kama ndio kwa mara kwanza lakini unakutana nasi, unaambatana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla chochote tunakusihi kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, basi acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi usisite kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp ambazo ziko hapo kwenye picha na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na huenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya unaweza kubonyeza kwenye title na kupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itasababisha unajiunga nasi kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza aiza kuklikia itasababisha unajumuika pamoja nasi kwenye grupe letu la WhatsApp, na itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa tunakupostia habari mpya kwenye channel yetu hii ya YouTube. Basi mimi langu jina ni Iteloge Lulonga, hacha ni na basi nakuomba kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu hizi za asubuhi ya leo ya tarehe 12 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Hii ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu News Info, sauti yetu, habari yako. Msafara wa serikali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeingia rasmi mjini Uvira, makao makuu ya muda ya jimbo la Kivu Kusini, siku ya Alhamisi tarehe 11 Septemba. Ujio unakuja baada ya mfululizo wa maandamano makubwa kupinga uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita Mukunda kama naibu kamanda wa kikosi cha 33 cha jeshi aliyehusika na operesheni za masuala ya ujasusi. Msafara huo umeongozwa na waziri mkuu na msaidizi anayeshughulikia na mambo ya ndani ya usalama Jacquemain Shabani. Walipokelewa na gavana wa mkoa Jean-Jacques Purusi, wa wawakilishi wa asisi za kiraia pamoja na viongozi wa kundi la wazalendo wapiganaji wa kulinda wanaosaidia jeshi la taifa mashariki mwa DRC. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ziara inalenga kuleta faraja kwa wananchi, kutuliza hali ya kisiasa na kurejesha mamlaka ya serikali baada ya siku kadhaa za mvutano mkali unaoambatana na makabiliano kati ya raia, wanajeshi wa FARDC na askari wa polisi. Imethibitishiwa pia kuwa Waziri Shabani atakutana leo na baraza la usalama la jimbo ili kupata picha kamili ya hali halisi kiusalama ya eneo hilo. Kwa upande mwingine, Jenerali Olivier Gasita ambaye kwa sasa ameripotiwa kurejea Kinshasa anapingwa vikali na kundi la wazalendo pamoja na sehemu ya wananchi wa Uvira wakimutumu kuwa na ushirikiano wa karibu na uasi wa M23 unaoungwa mkono na Rwanda. Maandamano ya kupinga uteuzi wake yalisambaratishwa kwa mabomu ya machozi na kusababisha majeruhi kadhaa miongoni mwa raia. Hali inabaki kuwa moja ya changamoto kubwa ya usalama ambazo serikali inalazimika kushughulikia kwa haraka katika ukanda wa mashariki mwa DRC. Jenerali Olivier Gasita aliyeteuliwa hivi karibuni kuwa naibu kamanda wa kikosi cha 33 cha kijeshi ameondoka mjini Uvira siku ya Jumanne tarehe 9 Septemba. Kuondoka kwake kunakuja baada ya wiki moja maandamano makali yaliyopinga uteuzi wake katika mji huu wa pili wa kubwa jimboni Kivu Kusini, mji ambao kwa sasa ujawa chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi na vinavyonukuliwa na vyombo vya habari, Jenerali Olivier Gasita aliondoka Uvira kuelekea Bujumbura majira ya saa 8 usiku na dakika 40. Taarifa hizi zimeibua mjadala mpana miongoni mwa wananchi na wadau wa usalama katika eneo hilo. Baada ya kuondoka kwake, hali ya kijamii na kiuchumi mjini Uvira imeanza kurejea taratibu katika kawaida kufuatia zaidi ya wiki moja ya misukosuko, maandamano na ghasia. Katika vurugu hizo, watu kadhaa walipoteza maisha huku wengine wakijeruhiwa. Jenerali Olivier Gasita anashutumiwa na baadhi ya viongozi wa asisi za kiraia pamoja na wapiganaji wa Wazalendo kwa madai ya kushirikiana na waasi wa M23. Shutuma hizi zinahusishwa na kuanguka kwa miji ya Goma na Bukavu miongoni mwa waasi hao. Hata hivyo, serikali kuu ya Kinshasa imetangaza kuwa inatuma ujumbe maalumu ya waziri mjini Uvira kwa lengo la kutafuta suluhisho la kudumu na pia kurejesha amani na mamlaka ya dola katika eneo hilo. Hali inabakia kuwa kipimo kikubwa cha uwezo wa serikali katika kudhibiti usalama na mshikamano wa kijamii mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shughuli za kijamii na kiuchumi zilisimama kwa sehemu kubwa hii Alhamisi tarehe 11 Septemba mjini Butembo, jimbo la Kivu Kaskazini, kufuatia wito wa siku ya maombolezo bila shughuli uliotolewa na asisi za kiraia pamoja na vuguvugu la kijamii Lucha. Hatua hii inachukuliwa kwa mshikamano na familia za kijamii zilizopoteza ndugu zao katika mashambulizi ya hivi karibuni ya waasi wa ADF, mashambulizi yaliyowaua zaidi ya watu 70 katika kijiji cha Ntoyo, wilaya ya Lubero, na wengine 18 huko Fotudu, eneo la Beni Mbau. Kwa mujibu wa Kivu News Info ilivyoshuhudia, mtaa mzima wa Boulevard President de la Republique ulibaki kimya, maduka, benki na biashara nyingi zilifungwa. Shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu pia vikufunguliwa. Wengine walikusanyika mitaani, walikuwa wakijadili mustakabali wa usalama wa mkoa huo. Hata hivyo, katika vitongoji vya pembezoni kama Rugehenda, Muturi, Vinira na Katwa, shughuli ziliendelea kwa kusuasua, hasa wachuuzi wa vyakula. Kufikia saa 4:30 asubuhi, maandamano amani yaligeuka vurugu baada ya makubaliano kati ya raia na polisi ambao walifyatua risasi za moto huku waandamaji wakijibu kwa mawe. Baadhi ya barabara ziliblokiwa kwa vizuizi, hasa maeneo ya Furu na Musanga, na biashara zilibaki zimefungwa. Kwa mujibu wa Jean Pierre Kasma, mwanaharakati wa Lucha, siku hiyo ya maombolezo ilikuwa pia muda kwa tahakari. Alisema, tunataka kukumbusha Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndiye mdhamini wa usalama wa taifa, kwamba wananchi wamechoshwa na mauaji haya. Serikali imekuwa ikitoa matamko tu bila hatua madhubuti. Tunajiuliza ni vifo vingapi vitokee ndipo hatua zichukuliwe, kwani ndege zisizo na rubani zinatumika dhidi ya M23, hazitumiki kutafuta maficho ya ADF. Mashambulizi ya kijiji cha Ntoyo yameelezwa kuwa mabaya zaidi katika wilaya ya Bapere, ambapo kwa siku mbili pekee zaidi ya watu 80 waliuawa katika Lubero na Beni kwa mujibu wa takwimu za serikali. Viongozi wa kisiasa wameanza kulahani mauaji haya. Moise Katumbi, kiongozi wa chama cha Ensemble pour la République, amezilaumu mamlaka na kutokuchukua hatua licha ya kupewa taarifa mapema. Naye msemaji wa muungano wa upinzani Lamuka, Prince Epenge, ametaja ukimya wa serikali kuu kuwa ni kutojali na kuwa amependekeza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kwa heshima ya waathirika. Mashambulizi haya yameendelea kuwa changamoto kubwa kwa taifa, huku raia wakitaka hatua za dharura za kijeshi na kisiasa ili kukomesha mauaji ya raia mashariki mwa Kongo. Hali ya utulivu wa tahadhari imeanza kurejea hii Alhamisi tarehe 11 Septemba katika kijiji cha Minjenje kilichopo kwenye kundi la Kisimba, wilaya ya Walikale, jimboni Kivu Kaskazini. Hali hii inakuja baada ya usiku wa mapigano makali kati ya waasi wa M23 na wapiganaji wa uzalendo wa kundi cha Alliance des Patriotiques pour le Congo Libre et Souverain linaloongozwa na Janvier Karairi. Kwa mujibu wa vyanzo vya jadi vya eneo hilo, wazalendo waliwategea waasi wa M23 mtego katika maeneo ya karibu na Minjenje jioni ya Jumatano na kusababisha majeruhi na vifo kadhaa miongoni mwa waasi.
Taarifa hizi zimeungwa mkono pia na vyanzo vya usalama vya kiserikali vilivyopo Pinga, makao makuu ya kijeshi ya taifa katika eneo hilo. Vyanzo vingine kutoka Kalembe vimethibitisha kuwasili kwa malori yaliyobeba majeruhi walipelekwa Mweso kwa ajili ya kupata matibabu. Hata hivyo, licha ya hali ya utulivu inaonekana asubuhi hii na mvutano wa wasiwasi bado vimeenea katika maeneo yanayozunguka Minjenje. Wakazi wanasalia na hofu kutokana na uwezekano wa mapigano kuibuka tena wakati wowote. Ikumbuke kuwa mapigano haya yalianza siku ya Jumanne kwenye vilima vilivyokuzungukwa Minjenje kabla ya kuendelea na kuenea katika barabara kuu siku hiyo ya Jumatano jioni. Serikali na vyombo vya usalama vinatazamwa kuchukua hatua madhubuti ili kudhibiti hali ya kulinda usalama na wananchi wa eneo hilo la Walikale na vitongoji vyake. Usiku wa kuamkia Alhamisi tarehe 11 Septemba, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili jijini Kinshasa ulipata hitilafu kubwa ya umeme uliosababisha kukatika kwa mawasiliano kati ya mnara wa kuongezea ndege na ndege kadhaa zilizokuwa zikielekea mjini Kinshasa. Kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi mpya wa RVA, tukio hili liliathiri pia ndege ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ilichelewa kutua kutokana na tatizo hilo. Baada ya tukio hilo, kamanda wa uwanja wa ndege wa Ndjili alisimamishwa kazi mara moja hadi uchunguzi kamili utakapokamilika kwa kosa la kutokutekeleza maagizo. Katika barua rasmi ya kusimamishwa wazi kazi, uongozi wa RVA umeeleza kwamba kamanda huyo aliruhusu fundi asiye na ujuzi wa kutosha kubaki zamu na kuweza kutafuta utaratibu wa dharura uliowekwa kwa ajili ya kurejesha umeme. Kitendo hicho kimechukuliwa kama uzembe wa hali ya juu na ukiukwaji wa taratibu za kiutaalamu. Ndege ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ambayo ilikuwa ikitoka Astana nchini Kakazambe baada ya ziara yake ya saa 28 ilichelewesha kutua Kinshasa kutokana na hitilafu hiyo. RVA imethibitisha kwamba ndege kadhaa zililazimika kuhamishwa katika uwanja wa ndege wa Brazzaville Mayaya kwa ajili ya usalama. Tukio hilo limezua maswali makubwa kuhusu usalama na ufanisi wa miundombinu wa anga nchini, hasa ikizingatiwa umuhimu wa uwanja wa ndege wa Ndjili kama lengo kuu la anga la taifa. Uchunguzi wa kina unatarajiwa kufanyika ili kubaini chanzo cha tatizo ili kuchukua hatua sabiki kwa wahusika. Macho na masikio ya taifa na jumuiya ya kimataifa yote yameelekezwa kwa mahakama ya juu ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo leo Ijumaa tarehe 12 inatarajiwa kutoa maamuzi wake katika kesi inayomkabili rais wa zamani Joseph Kabila Kabange. Kiongozi huyo wa zamani ambaye aliongoza DRC kuanzia mwaka 2001 hadi 2019 anashtakiwa kwa tuhuma nzito na nyingi ikiwemo kushiriki katika vuguvugu la waasi, uhalifu dhidi ya amani na usalama wa binadamu, mauaji ya makusudi kwa risasi, usaliti, uhalalishaji wa uasisi, ubakaji, mateso pamoja na kutumia nguvu kuteka jiji la Goma. Mwendesha mashtaka mkuu jenerali wa majaji Lucien Rene Likiulia ameomba adhabu ya kifo dhidi ya Joseph Kabila akisisitiza uzito wa makosa yanayomkabili. Lakini wawakili wa utetezi wamepinga vikali wakieleza kuwa kesi hii ni ya siasa na kwamba Kabila kama seneta wa maisha anastahili kinga maalumu inayomlinda dhidi ya aina fulani ya mashtaka. Hukumu hii inatarajiwa kutangazwa leo, huenda ikawa na athari kubwa si kwenye historia ya kisiasa ya Kongo bali pia katika mwelekezo wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mikoa uliopangwa kufanyika miezi michache ijayo. Hii ni hukumu inayosubiriwa kwa hamu, huku taifa na dunia vikijiuliza, je, ni mwisho wa ukurasa wa moja wa historia au mwanzo wa sura mpya katika siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Katika mtaa wa Walikale zinakosa maji safi tangu karibu mwezi moja. Ni sababu ya uharibifu mfululizo wa mirija na vyombo vya utoaji wa maji safi. Jimboni Kasai Oriental, watu 24 walifariki na wengi walijeruhiwa. Hayo ni matokeo ya ajali ya gari siku ya tatu usiku katika mtaa wa Lupatapata, karibu kilomita 20 na Mbuji-Mayi katika barabara Kabeya Kamwanga. Hujambo mpenda msikilizaji, popote unapopatikana, ifuatayo ndiyo taarifa kamili ya habari. Karibuni.
Ajabu lakini ni ukweli, vyumba vya matunzo ya haraka vinafungwa katika mahospitali mbili kubwa ya mji wa Kinshasa, yani hospitali HJ na kituo cha matunzo Diama katika mtaa wa Limete. Ni azimio iliyochukuliwa na waziri wa afya, amejulisha katibu mkuu wa wizara hiyo. Daktari Sylvain Yuma aliandikia wakuu wa vituo hivyo viwili kibarua pamoja na wakuu wengine na mashirikisho yote ya afya. Vituo hivyo viwili vinashutumiwa kukataa kutunza mgonjwa Divine Kumasamba siku ya Mungu hadi ya kwanza iliyopita, sababu jamaa yake haikukusanya malipo ya amana yaliyolazimishwa, na hiyo ijapokuwa fedha walizokuwa nazo, hali iliyopelekea kifo cha mgonjwa, amejulisha katibu mkuu wa wizara ya afya.
Mi nadhani hatuwezi kusema kufatana namna tulifunga ile ba service ya urgence ke iko decision moya ya nguvu kupita. Iko mutu alikufa, kama mutu anakufa, mi siyue kama ingekamata decision ya namna kani tena inafaa, ingelifaa tu tukamate ile decision parce que mutu alikuwa kwa hospital busiku, alikuwa mgonjwa, anafika kwa hospital wanamwambia no, ulipe franga fulani avant tuanje tukutunza. Hakuwa na ile, alikuwa na kidogo, wanasema no, ile kidogo haiene, hatutakutunza, uende fasi ingine. Anafika fasi ya pili, hamna moja. Alors anaenda kufa. Mama, iko kifo ya mtu, tutafanya namna gani? Ndio tunafunga kwanza, tunatuma ba inspecteur banaenda kule batuambie kitu kani ilipitika ile wakati saa ule mama alifika mgonjwa kwa hospitali. Kisha rapport tutaangalia. Ministre wetu wa inaangalia maneno ya afya haiko hapa, sasa atarudia ye njo atatuambia tutafanya namna gani. Ye njo kuna decision, mimi niko administrative nafanya kazi yangu.
Hata hivyo, uchunguzi unaendeshwa na ofisi ya inspekta mkuu wa afya. Upande wa uongozi wa hospitali HJ, hatua hiyo ya wakuu wa kiserikali imekubaliwa na itaheshimiwa. Hata hivyo, kufungwa kwa kituo cha matunzo ya haraka kina vinyume vibaya, sababu ni kituo cha mchaguo wanaotarajia matunzo ya haraka. Hata hivyo, daktari kiongozi mkuu wa HJ amesema walitunza mgonjwa na kustawisha hali yake. Matatizo yalijitokeza wakati wa kuhamishwa kwake katika kituo kingine cha afya ajili ya kuendesha matunzo huko, kutokana na matakwa ya aliyemsindikiza, na hiyo kinyume ya shauri ya daktari. Na mbele ya hali hiyo ya ajabu iliyopelekea kifo cha mwanamke, kiongozi wa shirikisho la madaktari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amejulisha kwamba mwenendo wa matunzo katika kituo cha haraka yanaomba matibabu kwa sasa ya mgonjwa. Daktari Bertien Sadi amejulisha kwamba kitendo hicho kinapaswa zamirisha madaktari na waaguzi wote. Jimboni Kivu Kaskazini, eneo nyingi za lokalite ya Ikobo katika mtaa wa Walikale zinakosa maji safi tangu karibu mwezi moja. Ni sababu ya uharibifu mfululizo wa mirija na ya vyombo vya utoaji wa maji safi. Shirika la raia la Buleusa linapiga kelele na kuomba usaidizi wa haraka kutoka serikali na washiriki wake. Mmoja wa viongozi wa huko, Grace Burutere, anafasiria. Tumsikilize.
Vraiment besoin yenye iko très urgent ni besoin ya eau potable mu groupement ya au moins plus de 14 000 habitants yenye biko na carence ya l'eau potable Buleu, notamment Buleusa, Katrisa, Kilambo, Bukumbirwa, Rusamambu, Bushimba. Vraiment maji inakuwa vigumu, population iko na carence ya maji. Sirse inge ilikuwa vya maana sana ku partenaire, ku autorité kusaidia aba watu ya COJEP na mashine ya je sais pas comment est-ce qu'on l'appelle juu ya kuintervenir en cas de panne, ça pourrait aller, mais vraiment en tout cas population inateseka sana juu ya maji.
Jimboni Kasai Oriental, watu 24 waliuawa na wengi waliojeruhiwa. Hayo ni matokeo ya ajali ya gari siku ya tatu usiku katika eneo la Mwanza Lomba mtaani Lupatapata, karibu kilomita 20 na Mbuji-Mayi katika barabara Kabeya Kamwanga. Washuhuda wanasema gari hiyo ya usafiri wa watu na biashara kutoka Mbuji-Mayi hadi Kinshasa ilipinduka nafasi ya mporomoko wa udongo. Jimboni Ituri, watu watatu waliuawa na zaidi ya 20 walijeruhiwa katika ajali ya gari siku ya tatu katika kijiji cha Ngaba ya pili mtaani Djugu.
Duru za wakuu wa kimila zinajulisha kwamba ajali hiyo ilitokana na kutembeza gari haraka na dereva wake. Maelezo mengi nayo Martial Kizabia Mungu.
Kulingana na vyanzo vya ndani, lori hii ilikuwa ikibeba abiria iliondoka Pandroma kwa kujielekeza kwenye soko la kila wiki la Linga. Ilikuwa saa 2 ya asubuhi. Kufika katika kijiji ya Ngaba ya pili, gari lililokuwa katika mwendo wa sana ikapinduka. Watu watatu walifariki wakiwemo mwanamke mjamzito mmoja. Abiria wengine 27 walijeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali ya Reti mtaani Djugu tu. Wanaharakati wa haki ya kibinadamu wa eneo hilo wanalomba na serikali na MONUSCO kuhamisha waliojeruhiwa vibaya hadi hapa Bunia ili wapate kupata matibabu mazuri. Vyanzo vya kimatibabu huko Pandroma vinasema ya kwamba kuwa hospitali ya Reti ambao tayari inakuwa na matatizo ya dawa imezidiwa tangu Jumatano na kuongezeka kwa idadi ya waliojeruhiwa na wagonjwa wengi wanaofika hapo. Nikiripoti kutoka Bunia, mimi Martial Kizabia Mungu, Radio Okapi.
Na katika jimbo la Maniema, shirika la haki za binadamu Agir pour la reconstruction de notre espace et la convivialité linapiga kelele kuhusu masharti mabaya ya kifungo katika gereza kuu ya Kalima. Kwa mjibu wa kiongozi wa shirika hilo, wafungwa wanakosa chakula na matunzo katika gereza hiyo. Ramazani Alimasi Samuel anaomba usaidizi wa wakuu kwa matengenezo ya gereza hiyo na ya masharti ya kufungwa. Shirika la vijana UJCC linaomba vijana wa Kongomani wawe na zamiri na upendo wa nchi pamoja na jukumu. Katika tangazo ya hii siku ya ine iliyofikia Radio Okapi, makamu kiongozi wa shirika hilo la UJCC anashutumu vitendo vya ujeuri na vya uharibifu wakati wa mechi ya mwisho katika uwanja wa mchezo wa Martyr, pamoja na vitendo vya uporaji wa maduka ya kipekee siku zilizopita mtaani Ngaliema. Remi Flam Mangwamba anaarifu mashirika yasiyo ya kiserikali, vyama vya kisiasa, makanisa ajili ya habari za uhimizaji na maadibisho ya vijana ziwe na nafasi maalum. Tumusikilize.
Le premier message, c'est le patriotisme. Notre pays est entouré plus aux ennemis que d'amis.
Ya kwanza, tunaomba vijana wawe na upendeleo wa taifa, sababu inazungukwa na maadui wengi pasipo marafiki, na ujana ni miongoni wa suluhisho.
La jeunesse fait partie de la solution. Aujourd'hui, nous sommes en train de voir le travail des Wazalendo qui sont des jeunes. Donc, le jeune actuel doit se rendre compte qu'il est un espoir de ce pays.
Mfano wa wazalendo ni vijana wanaofanya kazi ya ukingo wa taifa.
Il est l'incarnation du changement. Et puisqu'il ne prend pas conscience à aimer le pays, je reviens encore par rapport à l'acte qui vient de se passer au stade.
Yaani vijana wanapashwa fahamu ya kwamba wapo matumaini ya nchi yetu, ndiyo wanaotarajiwa kuleta mabadiliko
C'est pas aimer le pays. Donc, soyons conscients et prenez nos responsabilités.
Les jeunes se sont mal comportés.
wakiwa na zamiri.
Quel est le message que vous leur faites pour éviter ce genre de comportement?
Iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa Martyr siyo upendo wa nchi.
Et ces actes-là, nous ne c'est pas aimer le pays. Donc, soyons conscients et prenez nos responsabilités.
Tuwe na zamiri na tuchukue jukumu.
Les jeunes se sont mal comportés.
Tunashutumu vitendo hivi.
Quel est le message que vous leur faites pour éviter ce genre de comportement?
Inaomba kupanga mbinu kwa kuzuia vitendo hivyo vya ukosefu wa uraia.
Et ces actes-là, nous les condamnons. Mais maintenant, prochainement, il faut monter des stratégies comment empêcher toutes ces choses qui arrivent.
Iwe sisi mashirika ya kiraia, iwe vyama vya kisiasa, wala tena makanisa, vitendo hivyo vinapashwa pelekea zamiri kwa kazi ngumu tunaoandaa ya kurudisha usawa ndani ya ujana.
Mais aux jeunes, c'est manque de patriotisme. Que ce soit nous, les organisations de la société civile, que ce soit les partis politiques, de tels actes doivent nous interpeller pour dire que nous avons un grand travail à faire, comment repenser encore la jeunesse.
Inaomba maadibisho mazuri ya kiraia hata katika mafamilia.
Il faut vraiment une meilleure éducation citoyenne. Ça doit entrer dans des partis politiques, dans des églises, dans des familles et partout, parce que le mal est trop profond.
Uovu ni wa kina sasa na inaomba mwenendo kwa kupata mabadiliko.
Et puis c'est tout un processus.
Katika habari za mashariki kwa ufupi, mtaani Beni wakulima 18 waliouawa na waasi wa ADF Pafotodu siku ya pili iliyopita walizikwa siku ya tatu katika kaburi ya Oicha mbele ya watu wengi, miongoni mwao memba wa jamaa na wakuu wa kiserikali. Hii siku ya ine kazi zilisimamishwa kwa sababu za kilio. Upande mwingine, kazi za kiuchumi na za kijamii zilizembea hii siku ya ine mjini Butembo kutokana na wito wa miungano ya kiraia kwa kushutumu kupanda kwa ukosefu wa usalama katika mitaa ya Lubero na ya Beni. Na waalika sasa kusikiliza sehemu ya pili matangazo yetu pamoja na mwenzetu Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Katika sekta ya utamaduni mjini Beni, toleo la kwanza la tamasha la Kivu DJs Festival lilikamilishwa siku ya Mungu iliyopita. Kwa siku mbili, takriban wateuzi vijana 20, watayarishaji wa programu na wachezaji wa mziki wanaojulikana kama ma DJ kutoka Kinshasa, Bukavu, Goma, Butembo na Beni walionyesha vipaji vyao kunako Beni Garden. Tamasha hii la kitamaduni ambalo mada yake ilikuwa ndoto kubwa liliandaliwa na Mtaani Label na Zagazi Foundation, jukwaa la utayarishaji wa kisanii lililoko Beni. Tulizungumza na kiongozi wa Mtaani Label, Jeremy Sekombi Katondolo, ambaye apokelewa hapa na Mark Marofimbo.
JR Sekombi Katondolo, jambo.
Si jambo, mpasha habari Mark Marofimbo.
Kipindi cha kwanza ya tamasha ya utamaduni kwa wanaopanga na kucheza muziki ilikomesha tarehe 31 Agosti. Tunaweza kuelewa mafikiri ilitokea wapi?
Kwanza ilikuwa kupatia Beni wakati ya kupumzika. Unajua kila mara mtu akisema kuhusu Beni watu wanafikiria ni mauaji, wengine wanafikiria ni vita. Na sasa hiyo ilikuwa wakati ya kupatia wakaaji wa mji wa Beni na kando kando pia kupata wakati ya kuweza kudumbizwa na muziki na kuweza pia kupatia wanamuziki wanafasi ya kuweza kujisikilizika na kuweza pia kuonesha hiyo talent zao kwa wakaaji wa mjini wa Beni.
Walichaguliwa namna gani wale wacheza muziki?
Kwanza tuliita watu wote ambao wanaitwa ma DJs kukuja kuleta candidate zao. Kisha hapo kulikuwa kipindi ya kuweza kusikiliza kila mmoja na kuona kama amefanya nini. Na hiyo ndio imetupatia namna gani ya kujua huyu anastahili na huyu hastahili kukua katika tamasha hii.
Tamasha hii ilikuwa na neno kubwa gani kwa ajili ya wakaaji na kwa ajili ya wale wa DJ?
Mada yake ilikuwa ndoto kubwa. Ndoto kubwa inamaanisha watu waweze kuwa na hiyo fursa ya kukua na ndoto. Ndoto hiyo hapana wakati unalala, lakini ni wakati unasimama, kwani ukiwa na ndoto inakupa bidii ya kuweza kufikia kwa hiyo ndoto yako. Ndoto kubwa tena ni kuambia wakaaji wa Beni tuweze kuendelea kufikiria na kutumika ili tuweze fikisha kwa hiyo hali ya kuweza kufanya hiyo kitu ambayo tunatamania na tunapangia. Ndoto kubwa ni kuonesha tena wakaaji wa Beni na makandokando kwamba wewe kama msanii, wewe kama mkaaji, haiombe mtu wowote ambaye anafikiria kwamba wewe ukiwa mkaaji wa Beni hauwezi kufanya kitu kikubwa. Hapana. Mtu wowote, ukuwe Beni, ukuwe Goma, ukuwe Kinshasa, ukikuwa na hiyo ndoto yako kubwa itakupatia hiyo tamaa ya kutoka katika hali yako ya leo ili ufikie kwa hali yenye unafikiria na hiyo ndoto yenye unapangilia.
Tamasha haikukuwa tu ya muziki, tuliona pia wengine walifika na iliunda pia biashara. Ulipangilia namna gani?
Kweli tulikuwa na sehemu mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa hiyo ya muziki ya kudumbuiza watu, na nyingine ilikuwa kwa hiyo wanaita entrepreneurial, kuonesha watu namna gani unaweza kukuwa na pato kidogo, lakini ukikuwa katika kikundi cha watu ambao wanafanya hiyo income generating activity, kitu kinaweza kupata pato, uweze kuwa na kuingiza pesa. Mkikuwa katika kikundi ya watu mbili ama tatu itawasaidia kuboresha pato lenu. Na hiyo ndiyo imeonyesha kwamba tumefanya hiyo yenye tunaita village entrepreneurial ili tuweze kutia watu mbalimbali wanaokuwa na bidhaa mbalimbali, wanaokuwa na biashara mbalimbali kukuja pamoja ili waweze kujua namna gani wanaweza kuboresha pato yao.
Ndio kesho ya tamasha hii itakuwa ni kwa sababu ilikuwa kipindi cha kwanza, na kesho itavala taswira kali, kwa watu walikipenda sana, iliwaburudisha, mafikiri ilisambaratika ya mambo mabaya na walijisikia huru.
Tunafikiria kwamba hiyo ni ya kwanza gizi umesema hapo, na hiyo imeweza kuweka base kwa hiyo yenye tunafikiria tunapangilia mwaka ijayo, kwani tunafikiria kwamba hapa wasanii kwanza wamejua kwamba sanaa sio kupitisha wakati, lakini ni kazi. Hiyo ni moja. Ya pili, wale wafanyabiashara wamejua kwamba tukiweza pata mahali kwenye tunaweza kuonesha biashara yetu itatusaidia Watu wajue vitu ambavyo tunauzisha, tukionyesha kama huyu msichana mwenye anafanya vikomo, kuna watu wengine ambao wamefanya picha, kuna watu wengine ambao wamefanya duka kidogo kidogo. Hiyo imewapatia fursa ya kujua kama hawana lazima ya kuwa na pesa nyingi ili waweze kuanza biashara yao. Na tunafikiria kwenye edition za kukuja itasaidia watu wote kujua kama hii ni jukwaa tunawapatia ili waweze kuwa na nafasi ya kuonesha mambo ambao wanafanya. Na Beni haiko tu mahali kwenye kunakuwa tu vita, lakini kuna watu wenye wana talent, kuna watu wenye wana initiatives za kuweza kuboresha namna yao ya kuishi kila siku.
JR Sekombi Katundulu, shukrani.
Na mimi pia nakushukuru.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Huenda tunaelekea katika kupunguza vifo vya uzazi na watoto wachanga katika jimbo la Tshopo. Kituo cha ubora katika afya ya ujinsia na uzazi kimejengwa hivi karibuni katika ukanda wa afya wa Tshopo kutokana na ufadhili kutoka Uholanzi kupitia mshirika wake wa kiufundi IPASA. Mradi huu ni sehemu ya harakati kuelekea huduma ya afya kwa wote, maono yanayoungwa mkono na Rais wa Jamhuri ya Kongo. Mengi zaidi nawe Jacques Mukonkole.
Jengo hili limejengwa ndani ya eneo la hospitali kuu ya rufaa ya Tshopo. Lina vifaa vya matibabu na dawa kamili. Kituo hiki chenye kuhusika na afya ya kizazi na uzazi ni cha kwanza katika mkoa huu kupitia mshirika wa kiufundi IPAS. Lengo lililotangazwa kulingana na Jean-Claude Mulunda, mwakilishi wa IPAS nchini Kongo, ni kuepusha vifo vya wanawake wakati wa kujifungua. Kwake yeye Daktari Lolo Ofoili, daktari mkuu wa eneo la afya la Tshopo, muundo huu mpya utaweka huduma nyingi maalum za afya ya kijinsia na uzazi.
Tunatengeneza namuna ya batoto banamuke yetu kuzala, parce que vous savez que non, hapa babaki bako kuzala na condition mzuri, biala la condition mbaya, balia kushimaya mzuri kukua. Tunapata plateau technique ya bien, ba kitanda ya sasa, vitu ya sasa, bautia matériel ya sasa. Je pense que ba bibi yetu, baloko yetu, ba mama yetu batazala bazala na condition mzuri. Donc ya pili tutaangalia yule modèle ya ku espacer un peu naissance dans le sens ya planification familiale, parce que tunaona babibi yetu biko azala mingi mingi sasa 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 nguruwe.
Magonjwa mengi zenye kusumbua wanawake zitapata pia suluhisho katika kituo hicho cha afya. Daktari Lolo anafasiria zaidi.
Baka ya cancer ya col na cancer de sein hapa kupitali. Cela veut dire que non, il y aura des appareils aussi sophistiqués par rapport à ça. Des appareils inyo haiko pa Kisangani itafika pa. Parce que il y a la mammographie qui va arriver d'ici là. Kisangani mzima haiko, Tshopo mzima haiko. Babaki bani baenda kufa ba avortement clandestin, ku bani babatu kuinama inama, après watakia kule tumu na vimba, il faut m'opérer. Il y a encore ba stérilité secondaire, ba hémorragie avec ba matériel sophistiqué. Hapana chuma, iko na dawa na ba aspirateur manuel intra-utérine qu'on va utiliser. À part ça, bamuke yetu mingi biko violé. Unaona tu ba situation sécuritaire un peu précaire, bengine biko côté ya poli.
Wanawake wa Tshopo wanafurahishwa na jengo hilo kwani ni muhimu kwao, kama vile imeshuhudia Bibi Virginie Choma Senga.
Sisi kwa wakaaji ya Tshopo tunasema aksanti na batu banye banatoka kutujengea juu tunapata nyumba hii itatusaidia siye wa mama wanye tuko na zala karibu karibu, napasha inatusaidia mambo ya kusimamisa kwanja uzazi wakati moya, akisha tutazala tena, puisque sisi tunaona tulikuwa nakufa mingi sana na kuzala karibu karibu.
Waziri wa afya wa mkoa Nono Masudi, ambaye alifungua miundombinu hii, anatoa mwito ya kuilinda ili kuhakikisha huduma za kudumu kwa jamii, hasa kwa wanawake na wasichana. Jambo la kushangaa ni kuona kama watu wa roho mbaya wameiba chungu moja cha wese katika jengo hilo mpya.
Mwisho wa kipindi hiki cha habari, kwa niaba ya wafundi mitambo wetu wote na washiriki wetu, nasema asante kwa
Na ni kupitia taarifa hiyo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo ya tarehe 12 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Na ulikuwa ukisikiliza ni Kivu News and Fox, machako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla ya kuondoka tunakusihi kufanya kitu kimoja: usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, basi acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema.
Cha matangazo. Nia na mazumuni yetu na kusha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi usite kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp ambazo unaendelea kuziona hapo kwenye picha, na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na huenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza ukabonyeza kwenye titre nitakupeleka moja kwa moja hapo chini kwenye description, ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itasababisha unajumuika nasi kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza aiza kuklikei itasababisha unakuwa pamoja nasi kwenye grupe letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa na kupostia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Iteloge Lulonga, sina la ziada. Acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu hii ya asubuhi ya leo ya tarehe 12 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Na ni Kivu News and Fox, machako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.